Here's a really sad story. Listen to this. Three families in Njoro, in Nakuru County, are mourning the death of their three children who drowned while fishing in River Karogoe on Saturday. The three, two grade 8 pupils and one grade 5 pupil from different families, were friends who schooled at Karogoe Primary School. Njoroge Gatete has more.
A somber mood has engulfed three villages in Njoro, Nakuru County. A fishing expedition on Saturday afternoon at River Karogoe for three boys aged 14, 13 and 11 years turned tragic. The three, Mike Ndirangu, Peter Gitau and John Kaberi, drowned in the process. It was pain and grief when we visited Gitau's home, where family and friends gathered following the unfortunate turn of events.
Tulipofika pale kwa scene, kijana wangu ndiye alikuwa kwanza kutolewa, na alipotolewa nikaamini ya kwamba ni kweli ameaga. Baadaye hawa wawili wakatolewa.
In the neighboring Muthiga village, the family of Mike Ndirangu is yet to come to terms with the loss of their second born. The boy died a hero as he attempted to save his drowning friends.
Michael ni mtoto mzuri, hata tunashindwa kusema kwa sababu ni mtoto alikuwa anafanya kazi zake. Hivyo unasikia alienda kuwaokoa wale wengine. Upendo wake ni zaidi. Alikuwa anafanya chochote, hakuwa anakosa kusaidia mtu yeyote.
For John Kaberi's parents, the agony is too much to bear. Kaberi, a grade 5 pupil, was their only child. His death is a big blow not just to the family, but the whole Njorori village.
Nilipata hiyo ripoti kitu saa 9 hivi kwamba kuna watoto watatu ambao wameanguka, na nikafahamishwa mmoja wao ni huyu ambaye ni mtoto wa ndugu yangu, na nikaamua kukimbia mbio, ndiposa nikawapata askari wakitoa mbili, na nikahakikisha kweli kijana ni yeye.
Local leaders who consoled the three families have appealed to parents to be cautious and ensure their children do not access dangerous places to avert such accidents.
Tunaweza uliza wazazi tu, iwapo mtoto wako anatoka nyumbani nasema anakuja kutega samaki, tusiwaruhusu waende peke yao, labda aende na mtu ambaye ni mzima na mtu ambaye anajua pale ambapo anaweza enda, kwa sababu tutaki msiba kama huo uweze kutokea tena.
Huu ni mto ambao hauwezi zibwa kwa sababu unaelekea Nakuru National Park. Ningeweza kuambia wakaazi wa hapa waweze kuchukua tahadhari kuanzia sasa, kwa sababu imeonekana hapa ni mahali hatari.
The bodies of the three boys were taken to Egerton University mortuary, where a post-mortem will be conducted. Gatete Njoroge, Citizen TV.